Yeah, what's up? Yeah, naitwa Chris Konshaz, producer, music producer. Hapa ni MIKAUSHO Music. Nataka tuone vitu kadhaa kuhusu muziki au vitu muhimu ambavyo vinahitajika zaidi katika kutengeneza audio music, ambavyo tunasema kwamba ni muhimu sana. Ukishakuwa navyo vile, basi vingine ni ziada tu. Mbali na uwezo binafsi wa producer, I mean skills za production, basi kuna vitu vya muhimu ambavyo tunatakiwa tuviangalie viwili vitatu, ambavyo hata yule beginner wa music production anaweza akavitafuta ili afanye production. Kwa tuna softwares pamoja na hardwares. Kwa tutaanza na hardwares, au sio? Cha kwanza ni kompyuta. Kompyuta ambayo ndio ina control zile softwares kwa ajili ya beat making, vocal pamoja na mambo yote mixing na mastering. Kwa hiyo lazima uwe na kompyuta yenye uwezo ambayo kwa sababu wakati wa production, wakati wa kutengeneza muziki kuna plugins nyingi ambazo tunaziweka ili kufanya mixing ya beat. Kwa hiyo inatakiwa iwe na uwezo at least. Sasa hivi unaweza ukawa na dual core, achana na zile Pentium zinasumbua sumbua kidogo. Kwa ukiwa na dual core ni nzuri zaidi. RAM kuanzia 4 6 inakuwa inapendeza zaidi. Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili ni mic pamoja na sound card au mixer. Mixer yenye uwezo wa kusukuma ile condenser mic. Tunapozungumzia mic tuna maana ya condenser mic. Tusitumie hizi mic za kawaida kwa sababu hizi mic za kawaida uwezo wake ni tofauti kidogo na condenser mic. Condenser mic ziko za aina nyingi, kwa hiyo ni uchaguzi wako tu. Utofauti wake unatokana na uwezo pamoja na bei. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida nashauri kwa mfano ni labda ushauri wangu uanzie kwangu mimi nilianza vipi. Kwa mimi nilianza na Behringer B1 ambayo ukienda dukani unaweza ukapata hata kwa 250,000, 200,000 ukiongea vizuri, ambayo iko vizuri. Behringer B1. Kwa mfano mimi nilianza na Behringer B1 ambayo ni ina uwezo mzuri tu. Kingine kinachofuata ni mixer. Mixer ambayo ina uwezo wa kusukuma ile mic. Condenser mic inasukumwa na sound card au mixer ambazo kama ni mixer basi ile mixer huwa ina kitu kinaitwa phantom. Ile phantom ndio inaweza mixer yoyote yenye phantom ndio inaweza kusukuma condenser mic. Otherwise unaweza kutumia sound card. Sound card ambazo zinasukuma hizi condenser mic kupata vocal nzuri, kwa sababu mixing ya vocal yoyote, mixing nzuri inategemea na vocal imeingiaje wakati wa kufanya vocal. Kwa hiyo vocal nzuri inaingia na kwenye sound card au hiyo mixer ambayo ina phantom. Sound card ziko za aina nyingi na zinatofautiana bei. Kwa hiyo kuna makampuni tofauti tofauti. Kuna M-Audio ndo kampuni kubwa ambayo ina sound card nyingi. Au unaweza ukatumia hata Behringer. Ziko za aina nyingi. Kwa hiyo ukipata fast track, M-Audio fast track ni very advisable kwa vocal nzuri. Kwa hiyo ukipata fast track audio, M-Audio ni nzuri sana kwa ajili ya kusukuma condenser mic ya vocal. Hivyo ndivyo vitu muhimu sana kwa music production. Nimesema kompyuta yenye uwezo, mic, condenser mic, kuna mixer yenye uwezo wa kusukuma condenser mic yenye phantom au sound card ambazo zinasukuma ile mic. Baada ya hapo, hizo ni hardwares. Baada ya hapo basi Unatakiwa uwe na software ili zile hardware zitumike kwenye ile software ya kupata muziki. Kitu kama kinanda au keyboard ni kitu extra, kwa sababu wamerahisisha software za kutengeneza muziki. Kwa mfano FL Studio Fruity Loops, unaweza wengine wanachola, wanatumia kuchola tu mle kwenye piano roll unachola, lakini ukiwa na keyboard inapendeza vile vile ili kurahisisha. Ila kikubwa mziki mzuri unatokana na sikio lako, na ili mziki mzuri uusikie wakati wa kufanya mixing, unatakiwa uwe na speaker ambazo zina uwezo wa kutoa na kusikika kila kitu unachokifanya. Hizi tunaziita monitor speakers. Kwa hiyo baada ya hivi vyote lazima uwe na monitor speakers ili usikie ule mziki wakati wa kufanya mixing na kufanya mastering. Kwa hapa mimi natumia Behringer MS20. Ni nzuri, ni ndogo, ni nzuri, ni ndogo kwa ukubwa tu, lakini ni nzuri sana, zina usikivu mzuri, zina usikivu mzuri. Beat making inafanyika kwenye FL Studio. Kwa mfano hapa nafanya kwenye FL Studio. Vile vile wengine unaweza ukatumia Cubase, unaweza ukatumia Studio One, unaweza ukatumia Pro Tools ambazo vile vile zina uwezo wa kufanya vocal vile vile. Kwa hiyo mimi hapa natumia Cubase kufanya beat, alafu vocal natumia Studio One, Studio One Professional. Kwa mfano hapa tuna FL Studio 12. Okay. Hivyo ndio vitu muhimu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuanza music production. Asante.
Wanauliza huyo nani Mr.